Wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi lilwafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehma na amani mtume wetu, ali zake, masahaba zake na wote waliojitahidi katika dini, viongozi wetu hususa Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wote, Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa upande wa dini. Mie kimzungumza Sheikh Abdallah Hamid Suleiman, historia yake fupi. Amezaliwa Makunduchi na sasa hivi tukimaliza sala yake tunampeleka huko huko Mungoni. Alizaliwa tarehe 11 Januari 1973 hivi na anaondoka duniani ana miaka 53 tu, lakini kazi aliyokuwa kaifanya ni kubwa sana. Yeye alisoma primary school Kajificheni na sekondari akasoma Tumekuja pamoja na Bembela, lakini baadaye ndo alipata fursa akenda zake Libya. Sheikh Ali Muombo ananambia miaka aliyokuwa ameishi kule ilikuwa ni 6, akawa na BA, Bachelor of Arts, digrii ya kwanza katika dawa wal hadhara, na kitengo chao ni Islamic Call College. Sheikh Abdallah yeye kwa upande wetu sisi ni mtu muhimu sana. Amechukua ijaza kwa Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri, lakini ukhalifa amepewa na Maalim Siasa. Kwa hiyo ni mwanafunzi wetu tuliokuwa naye kwa muda mrefu kuanzia 1986 mpaka hivi sasa, na amesaidia kazi nyingi katika za kidini. Lakini lililokuwa wazi wazi ni shekhe wa taasisi. Katika taasisi mbalimbali ambazo ziko 32 za hija, kuna taasisi inaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sheikh Abdallah yeye ni shekhe ambaye hutoa instruction, direction, maelekezo mbalimbali kwa watu wanaoenda kuhiji, kadhalika vile vile wanaofanya umra. Sheikh Abdallah amehiji takriban hija 9, lakini umra akafanya nyingi, hasa mwaka huu tuliokwenda naye ilikuwa kila wakati alikuwa akiwasaidia saidia walikuwa hawajafanya umra, walikuwa wakienda na yeye, na nafikiri kule ndio alipopata matatizo. Inasemekana pengine malaria imeingia kwenye figo au ini, madaktari walivyosema. Kwa hiyo alikuwa hana nguvu. Tulipofika Madina ikawa tena tumerejea naye tunambeba kwa kigari, lakini karejea akawa mzima. Ule uzima wake tulikuwa na wasiwasi, manake damu humaliza yote, akatoa nyingine. Akitoka tu tayari utasikia hata jana kaozesha, jana usiku kaozesha harusi. Kurejea huko tena ndio hali yake ikabadilika usiku kuondoka duniani. Halafu yeye ni ameoa wake watatu, lakini kabakia naye kizuka mmoja na kapata watoto watatu. Alikuwa hodari wa darsa mbalimbali za msikitini. Hapa tumeanza pamoja ulipofunguliwa msikiti huo, mimi nilikuwa kama imamu mkuu, Sheikh Abdallah pamoja na wengineo kina Sheikh Rashid, Miwali, Sheikh Seif, ambao tuliongozana mpaka mie tena kwa utu uzima ikafika kuondoka. Sheikh Abdallah yeye labda mwaka mmoja unusu au miwili, na yeye vile vile alipumzika tangu 2017. Yeye kachukua muda mrefu sana, nafikiri tunamkumbuka hapa kwenye member kutokana na mashairi mbalimbali anayotoa kina Ibn Qais na kadhalika. Yeye tunasema mautu ali musibatu la tujbar, kifo cha mwanachuoni inakuwa ni msiba usiozibika. Nasema la mautu kabilati aisar min mauti alim, kufa kabila zima ni bora kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja. Kwa hiyo kwa hayo machache nilipenda kumtambulisha yeye, ucha Mungu aliokuwa nao, jitihada zake za kusomesha pamoja na akheri mengi bali ya ukarimu. Ukarimu ndio kapindukia Sheikh Abdallah, kila wakati yeye hutoa pesa tu. Mzee wake sasa hivi kabakia Bi Salma Ngazi, mamake mzazi, lakini bwana Hamid Suleiman tumemzika huko huko Mungoni. Hawa ndio waliomlea katika malezi yaliokuwa mazuri, na yeye akatoa mchango wake katika jamii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amsaidie safari njema, mkutanishe na mtume na watu wema. Wa shukran lakum.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل أكثروا ذكر هذه اللذات. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Aya zote hizi zinaonesha kwamba kuondoka ni jambo la lazima. Wenye hekima wamesema al-uqalau arba'atun, watu ambao wanazitumia akili zao sawa sawa na watu wenye maarifa mazuri na wenye akili nzuri, wamesema ni watu wa aina nne. Mtu wa kwanza, man taraka dunya kabla an tatrukahu, yule mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Lakini wa pili ni yule ambaye ni nani? Wa pili ni yule ambaye man ardha khalikahu au man bana qabrahu qabla an yudkhilahu, ni yule mwenye kuitengeneza nyumba yake ya kaburi kabla hajaingia huku duniani. Ad-dunya mazra'atul akhirah, anaitengeza nyumba yake hapa kabla hajaingia huko, hajafika. Mtu wa tatu ni yule ambaye man ardha khalikahu qabla an yalqahu, mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri na mema ya kumridhisha Mola wake kabla hajakutana na Mola wake akatengeneza huku duniani. Lakini wanne na yule ambaye man salla kabla yusalla alaihi, mwenye kutekeleza ibada ya sala kabla hajasaliwa. Hawa ndiyo watu ambao wenye maarifa na watu wenye akili sawa sawa. Ya kuzungumza yanayomhusu Sheikh Abdallah ni mengi. Mshairi anasema tazawad minad dunya, tazawad minat tuqa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila alfajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmata al-qabri wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-badri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri. Katika maelezo mengine ya Imam Shafi aliposema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, e bwana mche Mungu wewe kama umeghafilika mche Mungu. Yaatika al-arzaqu min haythu la tadri fakaifa takhafu al-faqra fallahu raziqa faqad razaqa Allahu at-tayra wal-huta fil bahri. Beiti akaendelea nazo mpaka mwisho. Imam Shafi akaeleza waman aasha alfan au alfaini la budda min yawmin yasiru ila al-qabri, atakayeishi hata miaka 1000 au 2000 siku moja ataelekea kaburini. Leo tuna huzuni kubwa na tuna masikitiko makubwa. Kwa hakika tumeondokewa katika mji wetu huu, katika mashehe vijana waliofanya kazi kubwa. Mmoja marhumu Sheikh Abdallah bin Hamid, fanya kazi ya kusomesha. Sheikh Abdallah hakuna jambo utamwambia atakukatalia, hakuna jambo utamwambia atakukatalia. Vijana wengi amewaozesha huko, wengi vijana amewaozesha, na ndo kazi yake ilikuwa kubwa. Lakini kazi yake kubwa Sheikh Abdallah ilikuwa ni kusomesha.
Na hiyo hasa ndiyo jambo la maana la kusomesha. Amesomesha maeneo mengi na anafanya kazi ya kusomesha. Lakini kazi nyingine Sheikh Abdallah alikuwa ni khatibu kama ilivyokwisha kuelezwa na Dr. Sami. Alikuwa ni khatibu wetu hapa katika msikiti wa Jamiu Zinjibari na misikiti mingine mbalimbali katika mji wa namna mji wetu huu. Alikuwa ni khatib na ni mashuhuri Sheikh Abdallah kwa mashairi. Mashairi mengi sana amehifadhi. Ndio hayo aliyosema Dr. Muhyiddin, mautu alimin musibatun la tujbar wa thulmatun la tusat wa mautu qabilatin aisar min mauti alim. Kabila zima kufa basi ni bora kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja, kwa sababu pengo lake tunasema kwamba ni kubwa na halizibiki. Na jambo hili ni pazia na ni siri ambayo ilikuwa imewekwa, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Tusirefushe mazungumzo. Anasema as-saidu man wu'idha bighairihi, mtu ambaye mwema ni yule ambaye anayepata mawaidha kwa mwingine. Sheikh Abdallah tulitarajia tuwe naye, bado ni kijana. Said Othmani kaondoka juzi pale Kadiria, kafa na miaka 80 na ngapi? 88. Aya, leo kijana huyu shekhe kaondoka na miaka 53. Halafu na wengine wadogo zaidi ya hapo. Kadhala hu an yulima al-atfala wa wasfuhu ni dhalimin istihala, na wengine wanakufa tumboni. Mama anakwenda kufanyia operation, mtoto kishakufa tumboni hata hajazaliwa, na wengine baada ya kuzaliwa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kwa hivyo tuwe na mazingatio. Kafa bil mauti wa'idhatan, yatosheleza mauti kuwa ni mawaidha ya kila mmoja wenu. Tuna matumaini ya maisha ya muda mrefu, tuna mipango mingi, mipango ya ujenzi, wengine wana mipango ya ujenzi, wengine wana mipango ya kuoa kwa siri na wengine kwa dhahiri, wengine wana mipango ya uchumi ya kujiimarisha, lakini mipango ya Mungu ndio mikubwa zaidi, na mipango ya Mungu ndio itakayothibiti kuliko ile mipango ambayo sisi wanadamu tunaifanya. Sisi tunamshuhudia Sheikh Abdallah kwamba ni mtu wa kheri. Sasa Mtume kasema katika hadithi, wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini, mnawashuhudia wenzenu wanayofanya. Sisi tunashuhudia kwamba Sheikh Abdallah amejitahidi katika kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu amthibitishe. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar tulikuwa tunamtuma Sheikh Abdallah kwa shughuli mbalimbali za ofisi ya Mufti. Sheikh Abdallah alikuwa anatumika. Amerudi hija akiwa anaumwa, akalazwa hospitali ya Kibweni pale KMK. Nimepata taarifa bwana shekhe anaumwa. Saa 9 muda huo huo nilitoka nikaenda hospitali pale kumuona, nadhani kama saa 12 nilikuwa niko shamba. Nilipotoka shamba nikapita kumuona, hali yake ikawa inaendelea vizuri, akaniambia inaendelea vizuri, si jambo, alhamdulillah. Juzi Jumatatu, ikiwa leo Ijumaa, juzi Jumatatu alinipigia simu akanambia, shekhe, nakushukuru sana kwa kuja kuniona hospitali na alhamdulillah hali yangu inaendelea vizuri hivi sasa, lakini pia nakushukuruni nyinyi mashekhe namna mnavyoendesha ofisi ya Mufti, sisi tunaridhika, na Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni mizani ya amali zenu njema siku ya Kiyama. La pili akanambia, ninachokwambia sasa hivi nimeshapoa, hali yangu iko vizuri, nipangie majukumu ya hutuba kama utaratibu ulivyo. Maana kawaida kila Ijumaa Sheikh Abdallah tunampangia maeneo mbalimbali, anakwenda kutoa Masjidi Shafi hapo, anakwenda Miembeni, anakwenda Malindi kule, anakwenda Kilimani, maeneo mbalimbali anakwenda, hakuwa na msikiti mmoja. Kwa juzi Jumatatu kanambia niko vizuri, nishapoa, nipangie majukumu yangu kama yalivyo na harakati mbalimbali nipangie. Juzi Jumatatu kanipigia mwenyewe. Leo alfajiri nasikia taarifa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amthibitishe, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu atukutanishe naye peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wengine wapokee, wabakie huko huko, tupokee tu, tusije na jeneza moja kwa moja, watupokee wengine huko mbele.
Tubaki katika safu zetu huko, wengine tupokee tu basi. Tunaomba tupokee.
Istawu, istawu wa'tadilu rahimakumullah, istawu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ikhlas tatu na sala za Mtume tatu kwa pamoja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، ولقيه برحمتك أمنا حتى تبعثه إن شاء الله. اللهم اغفر زلته وارفع درجته واحشره في زمرة الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل حفرة من حفر النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Weisa we. Weisa. We.
Na waruhusu viongozi wetu watangulie kutoka.
Salama.
Naona unasimamia protocol inakwenda vizuri.
Biashara kidogo kuelekea chini.
Mashallah. Mubarak.
Mara moja hivi. Mzee wa Tanga.
الدنيا إلا متاع الغرور، ما عندكم ينفد وما عند الله باق. لكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا شيخ عبد الله بن حواء، يا شيخ عبد الله بن حواء، يا شيخ عبد الله بن حواء، اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.